Watanzania wanne wanaodaiwa kuwa ni wafanyabiashara wa dhahabu nchini Msumbiji wameuawa na majambazi nchini humo na kuporwa mali na fedha katika kijiji cha Mtoro, wilaya ya Mtepwezi nchini humo. Akithibitisha kutokea kwa pokea kwa maiti hizo, kamanda wa polisi mkoani Mtwara Henry Mwaibambe amesema baada ya uchunguzi uliofanywa katika hospitali ya mkoa wa Mtwara ya Ligula umeonyesha Watanzania hao wameuawa kwa kupigwa risasi na vitu vyenye ncha kali. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Mtwara.
Jeshi la polisi mkoani Mtwara limethibitisha kupokea maiti nne za wafanyabiashara wa Kitanzania wanaodaiwa kuuawa na majambazi nchini Msumbiji na kuporwa mali na fedha katika kijiji cha Mtoro, wilaya ya Mtepwezi, jimbo la Cabo Delgado. Kamanda wa polisi mkoani Mtwara Henry Mwaibambe amesema baada ya uchunguzi wa maiti hizo kufanyika katika hospitali ya mkoa wa Mtwara ya Ligula imethibitisha Watanzania hao wameuawa kwa kupigwa risasi na vitu vyenye ncha kali.
Majina ya Watanzania hao, mmoja anaitwa Salum Mfanga au Mohamed, ana miaka 44 au jina lingine anaitwa Mbele, yeye ni mkazi wa Temeke, Dar es Salaam, na mwingine anaitwa Yusuf Twalib ana miaka 34, yeye ni mkazi wa Tanga na makazi yake mengine yako Ubungo, Dar es Salaam. Huyu watatu ni mwanamke anaitwa Mariam Ramadhani. Huyu hakupigwa risasi, isipokuwa baada ya kuona wanashambuliwa ndugu zake pale alifanikiwa kukimbia. Sasa alipokimbia akaanguka, akavunjika mguu. Sasa hakosa huduma, kwa amekufa kwa sababu kukosa huduma. Na wa mwisho anaitwa Hamisi Mkapila, miaka 40, huyu ni mkazi wa Morogoro. Kwa hiyo ndugu zao ambao kwa kule Msumbiji wanafanya biashara ndio hawa wamekuja na hii maiti na hati hapa asubuhi kwenye majira ya saa 4. Sasa utaratibu uliopo, kwa sababu tukio limetoka nchi ya jirani Msumbiji, sisi hawa marehemu tunawapeleka mochwari ya hospitali ya rufaa ya mkoa Ligula kwa ajili ya uchunguzi, kwa sababu tulipata taarifa kwamba wameuawa.
Wakizungumza kwa masikitiko, baadhi ya ndugu na jamaa waliosafirisha maiti hizo kutoka nchini Msumbiji kupitia mpaka wa Kilambo wanaelezea mazingira ya vifo hivyo.
Marehemu hawa kilichowakuta walipigwa bunduki, walipigwa risasi na majambazi, walivamiwa usiku wakapigwa risasi na majambazi. Baada ya hapo wengine wakafia pale pale, wawili walifia njiani wakati wanaelekea hospitalini.
Vile vile tulijaribu kuongea na utaratibu tofauti tofauti na serikali ya nchi ya Mozambiki kupitia uongozi tuliokuwa nao sisi, na mpaka tunafika maeneo haya ambayo tumefika hapa, tumepokelewa vizuri na Watanzania wenzetu, lakini hata wenzetu wa Mozambiki wa Tanzania walijoin na sisi vizuri, lakini serikali ya Mozambiki haikuweza kututendea haki.
Maiti hizo zimepokelewa mkoani Mtwara na baada ya kukabidhiwa kwa ndugu wa marehemu zilipelekwa katika msikiti wa Majengo ili kufanyiwa usafi na kusafirishwa kwa gari kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.